Tukubali kugeuka.
Mm.
Kanisa tukubali kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kanisa tukubali kugeuka. Kanisa la Kristo tukubali kugeuka. Kanisa la Kristo Yesu, tunasimama tukihubiri, tunasimama tukifundisha, tukiwa tunatamani kuona watu ambao tunawafundisha wanageuka, wanamgeukia Kristo, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu sisi wenyewe kanisa bado hatujageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi wenyewe kanisa tumekataa kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe kanisa tumekataa kumgeukia Kristo Yesu. Tunawalazimisha watu ambao tunawaongoza, tunawalazimisha watu ambao tunawaendea kuwahubiria wamgeukie Kristo Yesu, wakati sisi wenyewe bado hatujaweza kumgeukia huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatujaweza kumfuata huyo Kristo Yesu. Hatujaweza kuishi ile injili yake. Hatujaweza kuziishi zile amri na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini tumekuwa tukitaka wale ambao tunawaongoza, tunawahubiria, tunawafundisha wayashike maagizo, wakati sisi kwetu bado hatujayashika. Mioyo yetu bado haijakubali kugeuka. Nia zetu bado hazijakubali kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaishi katika wokovu mguu nje mguu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu ni mwaminifu mno. Mungu ni mwaminifu mno. Katika kile ambacho nilikuwa ninakifahamu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameamua kuongezea kitu. Wakati ambao nimekaa darasani, Mungu ameongezea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mungu ameongezea kitu ambacho mimi nilikuwa sikifahamu wala sikijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukasoma kitabu cha Mathayo 29, 28. Mathayo 28 mstari wa 16 hadi 20.
Neno la Bwana linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Kwa nini waliona shaka ndani yao? Kwa nini ndani yao kulikuwa na shaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu sheria ya Kristo Yesu haikuwa imekamilika ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sheria ya Kristo Yesu haikuwa imekamilika ndani yao, na ndiyo maana ndani yao mlikuwa na shaka. Walishuka, walimsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Walishuka, Basi nanyi ninawatuma, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mkawafanye mataifa kuwa nini? Kuwa wanafunzi. Mkiwafundisha yale yote niliyowafundisha mimi, mkiwafundisha na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiwafundisha yale yote niliyowafundisha mimi. Kuzishika amri, Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa alikutuma kwenda kuhubiri mahali na wewe hukwenda, anaweza kumuinua hata mbwa akasimama akahubiri.
Mm.
Lakini je, wewe? Je, wewe? Mungu hakukupanga mahali ulipo ili urelax. Mungu hakukupanga mahali ulipo eti kwa ajili tu ya mambo yako binafsi. Hapana. Liko kusudi ambalo Mungu alikwisha kuliachilia ili katika kusudi hilo wote tusimame na tukae ndani ya hilo kusudi.
Mm.
Tufanye kazi ndani ya hilo kusudi. Esther alitia ufahamu. Nami ninatamani kila mmoja akatie ufahamu jioni ya leo.
Mm.
Akafanye maamuzi yaliyo thabiti ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu hakutizama kufunga na kuomba kwa Esther, bali aliangalia maamuzi yake aliyoyafanya ndani. Na hata alipotamka akasema, fungeni na mkaombe kwa ajili yangu, lakini hata kama nitaangamia, wacha niangamie. Ila alikubali. Alikubali maamuzi. Mimi ninaamua nini? Mimi ninataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Amekuita katika kusudi lake. Unapofanya maamuzi ya kukaa ndani ya kusudi, ya kufanya kazi ndani ya kusudi, Mungu ni mwaminifu. Hawezi kukataa katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maamuzi. Maamuzi. Tukubali kugeuka. Watumishi wa Mungu, tukubali kugeuka. Sisi tusiwe wamoja kati ya wale ambao wanashiriki katika kuyaharibu makanisa ya Kristo. Tusiwe wamoja kati ya hao. Tukubali kumgeukia Kristo Yesu.